Naibu waziri huyo ameyasema hayo wakati alipotembelea bodi ya mikopo ya elimu ya juu na kuwataka wahakikishe kuwa zoezi hilo linafanyika pasipo upendeleo.
Kipaumbele ni kwa wale kweli ambao hawana uwezo. Maana yake ni lazima tuhakikishe kwamba tunapopitia zile taarifa, hakikisha kwamba asije akakosa mtoto wa maskini alafu kaenda kumpa mtoto wa tajiri. Huko nyuma kumekuwa na malalamiko makubwa sana kwamba bodi ilikuwa inaendesha zoezi la kutoa mikopo kwa kufahamiana, kwamba mimi namfahamu fulani. Mara nyingine hata huko nyuma kulikuwa na malalamiko kuhusiana na rushwa kwamba inatumika kwa ajili ya kupata nafasi, kwa ajili ya kupata mikopo. Ninaamini kwamba kuna mabadiliko makubwa yametokea kwenye bodi. Hatutaki tusikie mtu anayestahili kupata mkopo akanyimwa na yule ambaye hastahili akapewa.
Mbali na kuyasema hayo, naibu waziri Ole Nasha ametaka bodi hiyo kutuma pesa vyuoni ili wanafunzi wote ambao ni wanufaika wa mikopo wapate kwa wakati.
Kwa ajili ya robo ya kwanza ya mwaka, kwa sababu fedha zile zinatolewa kwa awamu nne kutokana na kila robo kwa kuangalia mahitaji yake. Tayari kwenye akaunti ya bodi mahitaji yenu kwa ajili ya robo ya kwanza mliainisha kwamba ni shilingi bilioni 147. Ndio ombi lenu. Fedha hizo Mheshimiwa Rais alielekeza ziingie kwenye akaunti ya bodi bila kuchelewa na bila kupungua. Fedha hizo zimeingia kwenye akaunti yenu bilioni 147 zinatosha kwa ajili ya robo ya kwanza ya mwaka kwa wanafunzi wote wanaoanza mwaka wa kwanza, lakini vile vile na wale ambao wanaendelea.
Mbali na hayo pia Ole Nasha amewataka wale wote wanaodaiwa na bodi hiyo kuhakikisha kuwa wanalipa madeni yao haraka iwezekanavyo na si kusubiria ajira.
Naombeni iendelee kufahamika kwamba kigezo cha pekee cha kurudisha mkopo ni kwa sababu unadaiwa. Kuhusu uwezo wa kulipa, hizo ni extras. Lakini kigezo cha pekee kwamba kwa nini natakiwa urudishe sio kwa sababu una kazi au umepata fedha, ni kwa sababu unadaiwa. Na ndio maana mkataba ule mimi mwenyewe niliusaini, hausemi unapewa mkopo ili ukipata kazi urejeshe. Haisemi hivyo. Mkataba ule unasema unachukua mkopo wa kusoma, lakini baadaye inatakiwa urudishe. Hauangalii kuhusu mambo mengine huko, kuhusu hali yako ya kiuchumi.
Bodi ya mikopo ya elimu ya juu ilianzishwa kwa lengo la kusimamia utoaji wa mikopo na ruzuku kwa ajili ya wanafunzi wahitaji wanaodahiliwa na kufuzu katika taasisi za elimu na mafunzo na kuchangia ustawi wa kiuchumi na jamii nchini. Kutoka Dar es Salaam, Baraka Ngofira, Mlimani TV, elimu kwanza.